Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi, niko hapa kukupa updates zinazoendelea kutokea huko mahakamani kuhusiana na kesi inayomhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Pingamizi jingine la kina Mbowe latupwa. Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi Dar es Salaam imekubali kupokea barua inayomthibitisha askari mpelelezi Ricardo Msemwa kuwa ndiye aliyepokea kitabu cha mahabusu kutoka kwa msajili wa mahakama hiyo. Uamuzi huo umetolewa leo Jumatatu tarehe 15 Novemba 2021 na mahakama hiyo mbele ya Jaji Joachim Tiganga akitoa uamuzi mdogo wa pingamizi la mawakili wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake. Mawakili wa utetezi walipinga kielelezo hicho Ijumaa iliyopita wakidai shahidi aliyeomba barua hiyo ipokelewe hana uwezo wa kufanya hivyo kisheria, kwa madai nyaraka hiyo ililengwa mahususi kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka NPS jijini Dodoma na kuwa Msemwa sio mtumishi wa ofisi hiyo, hivyo barua hiyo haimuhusu. Pia walidai shahidi huyo wa pili wa jamhuri katika ushahidi wake hakusema barua hiyo imemfikiaje au kueleza uwepo wa jina lake katika nyaraka hiyo. Jaji Tiganga amesema mahakama hiyo imeipokea barua hiyo kwa kuwa ni nyaraka muhimu. Jaji huyo amesema mawakili wa utetezi watapima kuaminika kwa shahidi au nyaraka hiyo wakati wa maswali ya dodoso. Na nukuu hapa alichokisema, anasema hivi: kupokea nyaraka ni jambo moja, lakini kupima uzito wa nyaraka ni jambo lingine. Katika kupima uzito wa nyaraka hiyo ni mahakama inaona kwamba ni wakati wa cross examination. Mwisho wa kumnukuu Jaji Tiganga. Amesema, na mnukuu hapa, kwa maana hiyo mahakama inaona barua hiyo iliyokuwa inaenda Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na kwamba shahidi alipewa nakala, basi mahakama hii inaona ni nyaraka sahihi na kwamba sababu hiyo mahakama inapokea barua. Mwisho wa kumnukuu. Jaji Tiganga amesema upande wa utetezi unayo nafasi wakati wa dodoso, wanaweza kumpima shahidi huyu kama mkweli au sio mkweli. Kielelezo kinatakiwa kisomwe, lakini kurefer content ili aweze kutambua nyaraka hiyo. Kwa hiyo basi, kwa kesi ya Robinson Mwangisi sio sahihi kutumika kwenye kesi hii. Jaji Tiganga amesema mahakama hiyo imetupilia mbali pingamizi kwa kuwa sheria ya ushahidi inaruhusu shahidi kuaminika kupitia ushahidi wake aliyoutoa kwa mdomo, na kwamba mahakama hiyo imethibitisha kuwa Msemwa ni shahidi wa kuaminika. Na nukuu hapa, na kwa maoni yangu, kama ambavyo upande wa utetezi sio chain of custody, yaani mlolongo wa utunzwaji kielelezo, sio wa kawaida. Tunachopaswa kuangalia kama alipata kielelezo kwa utaratibu. Ni kweli alipaswa kutoa dispatch, lakini tayari shahidi ameshaonesha kwa mdomo namna gani ambavyo amepata ushahidi huo. Kwa sheria ya ushahidi inasema kwamba shahidi anaeleza ushahidi wake kwa mdomo na ataweza kuaminika, labda iamliwe vinginevyo. Mwisho wa kumnukuu. Awali mawakili wa utetezi waliweka pingamizi dhidi ya barua hiyo wakiomba mahakama hiyo isiipokee ili kuthibitisha kuwa shahidi huyo Msemwa ndiye aliyepokea kitabu cha mahabusu kutoka kwa msajili wa mahakama. Baada ya Msemwa kuiomba mahakama hiyo ipokee barua kama sehemu ya ushahidi wa jamhuri katika kesi ndogo ya kupinga maelezo ya onyo ya mshtakiwa watatu Ling'wenya yasipokelewe kama sehemu ya ushahidi wa jamhuri katika kesi ya msingi inayomkabili Mbowe na wenzake. Kutupwa kwa pingamizi hilo kunafikisha mapingamizi yaliyotupwa ya upande wa utetezi kufikia 6 tangu kesi hiyo ilipoanza kusikilizwa mwishoni mwa Agosti mwaka huu, huku akishinda mawili. Wengine kwenye kesi hiyo mbali na Mbowe na Ling'wenya ni Adam Kasekwa na Halfani Bwire ambao wanatuhumiwa kwa kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya kupanga njama za vitendo vya kigaidi. Kesi hiyo inaendelea mahakamani. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, MwanaHALISI Online na mitandao yetu ya kijamii kwa habari na taarifa mbalimbali. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.